Huo ni mwonekano halisi wa bei za mafuta ya petroli na diesel kwa mwezi huu Agasti, ambazo zimeanza rasmi leo tarehe 2 mwezi huu, na ni kufuatia pia taarifa ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA iliyoitoa hapo jana kuwa kuanzia tarehe hii bei itaanza rasmi, hivyo kwa ongezeko la zaidi ya shilingi 400 kutoka katika mafuta ya petroli kwa mwezi uliopita ilikuwa yanauzwa kwa shilingi 2795 na sasa ni 3258, ongezeko la zaidi ya shilingi 400. Ongezeko hili, wapo wananchi pamoja na watumiaji wa bidhaa hiyo wanaeleza kwa hisia tofauti tofauti.
Kwa kweli kwa sisi watu wa hali ya kati linatuletea changamoto, kwa sababu kama mi shughuli zangu sifanyi eneo moja. Kwa kama hivi nikiwa na chombo cha moto mara nimeitwa huku huku kidogo inafanyaje, inanisaidia. Lakini sasa hapo hatuna ujanja.
Pesa ya Kitanzania imekosa thamani kiukweli, maana shilingi 10,000 unapata lita 3 kama sio lita 2. Sasa hii inatuumiza sana. Serikali pia lazima iangalie, ione namna gani jinsi ya kuweza kushusha bei walau wa Tanzania wanufaike.
Serikali iangalie isije ikaleta athari pengine kwa watu watumiaji wa vyombo vya usafiri, hasa ule usafiri wa umma.
Vipi kwa upande wa wafanyabiashara, wao wanasemaje?
Mafuta tunayouza leo sio kwamba tumeagiza jana, ni miezi 2 au 3 kabla. Kwa hicho kipindi bei ilikuwa kubwa, ndio tunauza leo. Ndio maana saizi bei imekuja juu kutokana na bei ya mafuta katika soko la dunia.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na EWURA inafafanua kuwa zipo sababu lukuki zilizopelekea kufumuka kwa bei ya mafuta ya dizeli pamoja na petroli, ikiwa ni pamoja na kushuka kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Kimarekani. Lakini wakati huo huo dola ya Kimarekani imekuwa adimu kwa mujibu wa taarifa hiyo. Sambamba na hilo pia soko la dunia inataja bidhaa hii kuongezeka kwa bei. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.